Habari zenu, mimi ni Nasim Kasam. Tumekuja hapo leo Dapo Recovery kuwaunganisha jumuiya yetu ya Aga Khan na kuwaleta hapa ili tuelewe madawa ya kulevya ni nini. Na leo tumekuja hapa kama Ismaili Civics, na hii imeundwa, kamati hii iliundwa mwaka 2020 duniani kote, na watu waliokuwa wanapambana na hii program ni duniani nchini kote. Tumekuja hapa kuwaelimisha jamii yetu ili wajue madawa ya kulevya na athari zake na changamoto wanazozipata watoto waliokuwa na umri mdogo. Tumekuja hapa leo kutoa msaada kutoka Ismaili Civics Jamati, na misaada hii imechangia na watu tofauti. Kuna chakula, tutakuwa leo hapa nao na tutakula nao na kuuliza na kukaa nao ili kuongea na kupata zaidi nini na kwa nini wamefikia hapa.
Niko na shukrani kwa sababu leo tumeweza kupata wageni kutoka jumuiya mbalimbali mjini, jumuiya za Ismailia, Jamatini na watu wengine tofauti tofauti kuweza kuja katika kituo chetu na kuweza kujifunza juu ya athari za matumizi ya dawa za kulevya. Kwa sababu tunaona vijana wengi ni kwamba wamejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, lakini source ni kuweza kukosa elimu ya kutosha juu ya athari za matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo sisi kama wanadapo, wanaharakati, tumeweza kufurahi ujio wa wageni hawa kwa sababu Dapo kama Dapo ilianzishwa mwaka 2021 nikiwa kama mwenyekiti wa Dapo Drug Abuse Prevention Organization, lakini Dapo vile vile ikaweza kuweka kituo cha matibabu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia waraibu kuweza kurudi katika jamii inayotuzunguka. Lakini vile vile Dapo inajihusisha na kuweza kutoa mifumo kinga, na mifumo kinga hasa huwa tunatumia elimu kuweza kuwafikia wanafunzi, kuweza kuwafikia vijana, kuweza kuwafikia wazazi, kuweza kufika sehemu zote kwa ajili ya kuweza kuwapa elimu juu ya athari za matumizi ya dawa za kulevya.